Songe mbele mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo huku swala la visa vya ubakaji na unajisi nchini vikizidi kuripotiwa, imebainika kuwa kesi nyingi hutupiliwa mbali na washukiwa kukosa kupata haki kufuatia ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kulingana na uchunguzi uliofanyiwa na kituo hiki, zaidi ya visa 10,000 vya ubakaji na unajisi vimeripotiwa katika kaunti ya Busia, japo asilimia kubwa ya kesi hizo zimetupiliwa mbali. Robert Malala na mengi.
Kisa cha kwanza kilitendeka katika kijiji cha Bujumba, eneo bunge la Butula, ambapo msichana mwenye umri wa miaka 15 alinajisiwa mara kadhaa mwaka 2016 na vijana watano, akiwemo mtoto wa chifu eneo hilo, japo kufikia sasa haki haijatendeka. Washukiwa wanne walikamatwa na kufikishwa mahakamani, japo waliwaachiliwa huru baada ya mahakama ya Busia kutupilia mbali kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha, jinsi anavyotuelezea babake mwathiriwa Benedict Odhiambo.
Msichana alikuwa ameenda kutembea, alafu jioni njiani kurudi nyumbani ndiye akashikwa na vijana watano wakamgang rape. Alafu mmoja wao vijana alikuwa anatoka familia ya chief, akatembea naye kitu 2 kilometers akampeleka paka kwake. Tarehe 3 nikashika vijana wengine wanne. Huyu mwingine wa chief niliambiwa hawezi shikwa huyo mpaka 2017 Julai kesi ikatupwa, hakuna evidence.
Licha ya hayo, Odhiambo hakuridhishwa na uamuzi huo wa mahakama, japo hakufa moyo. Aliendelea na juhudi za kufuatilia mshukiwa watano ambaye alikamatwa baadaye kisha kuachiliwa kwa njia ya kutatanisha, na kufikia leo haki haijapatikana.
So huyu wa chief kuona kesi imetupwa akarudi kwenda kotini, hao watu wakabadilisha P3, although nilikuwa na copy. Sasa the first case ilikuwa defilement ya vijana wote watano. Hii yake attempted defilement. Kwanza waliletea 120,000, ikasema mimi wacha koti nitaamua. Wakaenda paka around 200,000, ikasema kesi nitaamua, koti nitaamua. Sasa nilikuwa nazungushwa tu. Kuja siku fulani, nikienda tarehe 5, kumbe huyu kijana amepelekwa tarehe 3. So nilienda hivyo kitu 6 months nikaona hakuna.
Nilifululiza moja kwa moja hadi kijiji cha Ongaroi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, na kupatana na Bi Evelyn Nanjala. Mwanawe mwenye umri wa miaka 13 alinajisiwa mwaka 2016 na jirani ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa wilaya mstaafu katika idara ya elimu, huku mshukiwa huyo akajaribu kumshawishi kuchukua pesa ili kumalizia kesi hiyo nyumbani.
Mtoto wangu ndiye alitulumiwa, alikuwa na mwaka 13. Akakuja akasaa mtoto kijana, akaniambia mama, kenye nakuomba ni hii, wacha nikulipe 15,000 tutupe hii kesi. Nikaambia yeye pesa haitoshani na uhai ya mtu. Wakarudi wakanifata na 30,000. Nikakataa tena. Ninaomba wanisaidie, mtoto kijana nitampeleka wapi?
Masikitiko ya Bi Nanjala ni kuwa kesi hiyo imekuwa katika mahakama ya Busia kwa muda huo wote, japo hatima haijajulikana.
Kesi ilipelekwa kotini, wakaniambia kuja tarehe 1 mwezi wa 3 ndiye itakuwa uamuzi. After kwenda tarehe 1 wakaniambia faili hakuna, na si kurudi kuona tena. Ikapaki tu hivyo. Nimepoteza ng'ombe zangu 2, nimepaki na mtoto, hakuna usaidizi. Mtoto amefika kwenda shule, mimi pia wangu wenye niliumia naye. Sasa hao watoto mitafanyaje kwa kuwalea?
Kisa cha tatu kilifanyika katika kijiji cha Ganga Hakati, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, ambapo mwathiriwa ambaye anaishi na ulemavu wa akili yaani taahira alitendewa unyama huo akiwa na umri wa miaka 13 mwaka 2018 na mwanajeshi ambaye wakati huo alikuwa akihudumu katika kambi ya Kahawa Garrison jijini Nairobi. Kulingana na wazazi wa mwathiriwa, hali ya mshukiwa kuwa mwanajeshi ililemaza juhudi za kufikisha kesi hiyo mahakamani kwa kuwa alipewa masharti ambayo yalizidi uwezo wake. Hadi wa leo bado kesi hiyo imekwama.
Jirani anayeitwa Gilbert Ochieno alipiga simu kwamba anamhitaji ampeleke kwa daktari huko kwa kambi ya jeshi. Kazi yake ikawa sasa achukue huyu mtoto ampeleke kwa kitanda aanze kumtumia. Ikawa akaita yule mhusika ambaye ni mwanajeshi huko Kahawa Garrison Nairobi, Baadaye wakaanza kugeuza ma statement, mara huyu mtoto sijui nini, mambo mengi ambayo sasa yaeleweki. Kwa police station nikiitwa kule nikaambiwa huyu mtoto atakana aende kwa psychiatrist amchunguze, andike report, tunaikabaki mpaka leo.
Na katika eneo bunge la Matayos, kijiji cha Mabunge, nilipatana na mzee Andrea Oduori ambaye anatusimulia kisa ambacho mshukiwa alivunja mlango na kujaribu kunajisi wanawe watatu, kisa ambacho kilitendeka mwaka 2017. Akiongea na huzuni, Andrea anafichua kwa licha ya mshukiwa kujulikana na kesi hiyo kupelekwa katika mahakama ya Busia, imekuwa ikiyumbishwa kila mara, kupokea vitisho kutoka kwa mshukiwa, huku waathiriwa wakisalia kuishi katika hali ya unyanyapaa.
Saa 7 ya usiku mtu akaingia kwa nyumba, watoto akashtukia kama mtu amewafikia kwa nyumba. Sasa huyu mtu mwenye aliingia alikuwa anavua nguo, yule mwenye alikuweko mkubwa. Sasa akashtuka, kushtuka huyu kupiga nduru, kuanza kupiga nduru, hao wakaanza kupiga nduru wote, na akatoka sasa nje. Walikuja akamshika baada ya wiki 2 hivi, akaenda ndani. Alimaliza huko tena wiki moja, nikamuona nje. Sasa kutokea hapo nikaanza kupata vitisho, vitisho, vitisho. Sasa faili ikapatikana, ikawa kwamba sasa itakuwa ruling mwezi wa 11. Sasa mwezi wa 10 ndio ikawa kwamba hati kesi imeisha, na sijui vile iliisha kutokea hapo.
Ni baadhi tu ya visa ambavyo vinafichua jinsi taswira ilivyo mashinani, kesi nyingi kufikishwa mahakamani, japo walalamishi hukosa kupata haki kutokana na kesi zao kutupiliwa mbali au kucheleweshwa kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Bi Mary Makoha ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la RIP kaunti ya Busia, na anasema kwamba visa vya ubakaji na unajisi katika kaunti hiyo vinazidi kukithiri kufuatia hali ya washukiwa kutoa kitu kidogo na waathiriwa wanatupilia mbali kesi hiyo au kuharibu ushahidi.
Visa vya watoto kudhulumiwa hapa katika kaunti yetu ya Busia. Kwa sasa niko na visa 13,700. Unapata mtoto amedhulumiwa na unapata mzazi anapatiwa kitu kidogo na hapeleki kesi mahakamani. Amepatiwa, hata saa zingine wengine wanapatiwa tu gunia la mahindi na hayo mambo yanaishia hapo. Alafu pia utapata mtoto amedhulumiwa ama mwanamke amedhulumiwa, lakini iwapo yule ambaye ameshiriki katika hii dhuluma ni tajiri ama ni mtu ambaye anatoka kwa familia kubwa, unapata anatumia pesa kuharibu ile kesi.
Nilipata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK tawi la Busia, Joseph Makoha, ambaye anafichua chanzo kikuu cha kesi hizo kukosa kufaulu.
Cases mingi za rape na defilement na sexual offenses zimeanza kukuja, na kuna complaint kwamba mingi ya hizo cases zinatupwa zikifikishwa mahakamani. Wanaona ni kama kuna corruption ama hawaelewi haswa ni nini hawa watu wameachiliwa ama hawajafungwa, kesi zimetupwa na hiyo. Lakini kutokea kwa maoni yetu kama wakili, utapata shida kuu ya hizi cases ni ushahidi ambao unaletwa kotini haufikii kile kiwango cha ushahidi ambao unatakikana kumhukumu accused person. Saa zingine by the time wanafikia kwanza kufanya uchunguzi, evidence ishakuwa interfered with. Na njia moja ya kuinterfere na evidence ni kwamba huyo mhasiriwa, victim, akishatendewa hayo madhara, unapata ameoga, ameosha nguo. So by the time investigations zinafanywa, ushahidi huo ushakuwa interfered with. So hiyo imefanya mingi ya hizi cases kuwa dismissed.
Kuongezeka kwa visa hivi ni ishara kwamba unyama unawaingia wanadamu na kuwapelekea kutekeleza mambo ambayo ni kinyume cha maadili ya kijamii. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kufikia hapo, mtazamaji, natamatisha awamu ya saa 3 ya Nuru ya Nyota. Umekuwa nami Oga.